Ili tuongeze yield per acre, angalau tuanze kulima miche 15,000 mpaka 20,000 katika ngazi ya katika eneo la eka moja kutoka miche 7,000 ambayo imekuwa ni wastani wa sasa hivi. Tukiimprove uzalishaji per eka, tukaleta mbegu kwa bora kwa wakati, tukapunguza gharama za viuatilifu na input, hatuna sababu ya serikali kuingilia swala la bei. Na sisi tunadhamiria kwamba hatutoingilia bei, tutaruhusu soko lisimamie bei, na sisi kama serikali tutahakikisha tu maslahi ya mkulima yanalindwa. Basi. Sijui tumeelewana jamani? Na kwa nini nimesema kwamba tuwe tuna vikao vitatu katika msimu wa uzalishaji? Ili kikao hiki cha awali tunajiwekea malengo. Wakati wa kilimo kinaendelea tunafanya evaluation, na wakati wa uvunaji tunakuja kusimamia yale tuliyokubaliana. Sio sahihi pamba eti tuna kikao kimoja tu kwa sababu sheria ya bodi ndio imesema, na huwa tunakutana kupanga bei. Nyinyi hamjashirikiana kwenye uzalishaji, hamjatimiza wajibu wenu kutafuta soko, hamjafanya nini, alafu mnakuja kutangaza bei. Ni unfair kwa mkulima. Kwa hiyo hatutorudia hayo. Tutahakikisha wafanyabiashara wanatimiza wajibu wao, sisi serikali tunatimiza wajibu wetu, na mkulima anatimiza wajibu wake. Tunakutana sokoni. Tunakutana wapi? Basi. Hii Tanzania ya viwanda, kama hatujaamua kubadilisha mindset, atabaki anaimba Rais Magufuli peke yake. Yaani lazima sisi tuanze kubadilika. Na tutaendelea kusema kilimo ni uti wa mgongo wakati watu wanaendelea kuhama kwenye sekta ya kilimo. Wanaenda wapi? Wanaenda kuwa machinga. Ni hatari kujenga taifa ambalo lina machinga wengi, kwa sababu hawa watu hawako kwenye production. Sasa ili tu retain watu katika sekta ya kilimo, ni lazima sisi kama wizara tubadilike na nyinyi watendaji wa serikali mbadilike. Na mimi nitumie nafasi hii kupitia hapa Shinyanga kuwaomba matrafiki wote, kuwaomba TANROADS, acheni kukamata magari ya pamba yanayosafirisha pamba kipindi hiki cha mvua, kwa sababu tuko kwenye crisis, tunataka kuondoa pamba zote zilizoko kwa wakulima. Na ma-DC, na waombeni sana kule kwenye wilaya zenu, mfacilitate hili.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.